Katika kurasa za mitandao Rayvanny Vanny Boy ameweza kutangaza rasmi kabisa kwamba yani soon as possible mashabiki wake waweze kuwa tayari, yani kuna big collaboration kati ya yeye pamoja pia na msanii kutoka Marekani ambaye ni rapper bora, na kwa this time around, yani katika wale ma top list rapper ambao wamekuwa katika vinyang'anyiro vya Grammy Awards, yani ni kaka yetu Drake ambaye amekuwa akizidi kusumbua sana game la rap, lakini pia amekuwa ni rapper bora sana kwa muda mrefu, sio kwa mwaka 2023, 2022, lakini pia hata kwa mwaka 2024. Yani bila shaka kama kolabo iko tayari, yani huenda kwa Rayvanny ikawa ni nafasi pekee ya kuzidi kuonyesha uwezo na ubora alionao, na yote kwa yote imeweza kutokana pia na aina ya utengenezaji wa ile fame ambayo ameweza kuipata kutoka kwa Maluma baada ya kuweza kufanya remix ya Tetema, na imezidi kumtengenezea big explicit fame ambayo inamfanya aweze kufanya collaboration na wasanii wakubwa kutoka Marekani, na of course huenda ikawa ni nafasi pekee sana kuzidi kupeleka mziki wa Bongo Flava mbali, kwa sababu kama collab tayari ameweza kufikia hatua ya kuweza kufanya collab na Drake, basi bila shaka imekuwa ni surprise nzito, na tunajua kwamba ukiachana na Drake alishawahi kusema kwamba ana ngoma na Justin Bieber, lakini iko kapuni. Yani yote kwa yote ni kwamba Rayvanny amekuwa akijiandaa sana na mziki kimataifa na anajitahidi sana kuweza kutengeneza ile fame, lakini pia kutengeneza soko lake la mziki wa kimataifa, na huenda kwa sasa hivi tukiacha Diamond na wasanii kama Harmonize, ila Rayvanny amekuwa na msongo mkubwa sana wa kuteka soko la kimataifa. Kwa hiyo ni watu wa kuweza kumwangalia kwa jicho la tatu sana, yani ukiacha unafiki na ukweli ni kwamba Rayvanny anaweza akajikuta kwamba yeye ndo msanii wa kimataifa mkubwa kwa hapa Tanzania.